Naam, uhali gani mpendwa mfuatiliaji wa Amare Media, karibu leo tuzungumze kuhusu chaguzi huko nchini Zambia zilizokamilika hivi punde. Imekuwa ni ndoto ya Tanzania na nchi mbalimbali Afrika ya Mashariki pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara kuona vyama pinzani vikichukua hatamu ya uongozi, lakini jambo hili limekuwa gumu sana kutokea. Lakini imekuja kutokea sasa katika nchi ya Zambia hivi juzi tu ambapo Hakainde Hichilema, kiongozi wa upinzani, anafanikiwa kuchukua hatamu ya uongozi. Ni suala la kihistoria kabisa kuwahi kutokea katika nchi za Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara. Hakainde Hichilema ni mfanyabiashara aliyejitengenezea utajiri wake. Ni kiongozi kijana wa chama kikuu cha upinzani nchini Zambia kupitia United Party for National Development, UPND. Basi leo tuangalie, tumfahamu mfanyabiashara tajiri aliyeshinda uchaguzi wa urais Zambia, ambaye pia ni kiongozi wa chama cha upinzani. Hichilema alizaliwa Juni 4 mwaka 1962 kusini mwa Monze. Baada ya kwenda shule ya eneo alikozaliwa, alijiunga na chuo kikuu cha Zambia kwa ufadhili wa serikali ambapo alisoma na kuhitimu mnamo mwaka 1986 na shahada ya sanaa, yani Bachelor of Arts, katika uchumi na biashara. Baadaye alipata shahada ya uzamili ya somo la fedha na biashara MBA, yani Masters of Business Administration, kutoka chuo kikuu cha Birmingham, Uingereza. Tangu wakati huo, Hichilema anayejulikana kwa upendo na jina lake la utani kama HH ameandika rekodi ya kuvutia katika biashara ndani na kimataifa. Hichilema maarufu sana kibiashara sasa ni mfugaji wa pili mkubwa wa mifugo nchini Zambia na mifugo karibu 100,000 chini ya jina lake katika mashamba yake manne, na ni mmoja wa wauzaji wakubwa wa nyama kwa soko la ndani la Zambia na pia mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa zaidi nchini Zambia wanaouza nje ya nchi bidhaa zitokanazo na nyama ya ng'ombe. Pia ana uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii huko nchini Zambia. Kufuatia elimu yake ya chuo kikuu, Hichilema alipanda katika nafasi za juu katika ulimwengu wa mashirika nchini Zambia, akipata kazi za kifahari kama mkurugenzi wa kampuni ya Coopers and Lybrand akiwa na umri wa miaka 32 kutoka mwaka 1994 hadi mwaka 1998 na baadaye kama mrithi wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Cooper Grant Thornton kutoka mwaka 1998 hadi mwaka 2006. Alikuwa pia mkubwa zaidi katika kampuni mbili zinazomilikiwa na wageni ikiwa ni pamoja na benki ya Barclays ya huko Zambia. Aidha, Hichilema ni mtaalamu wa majadiliano ya biashara na ni mwanachama wa taasisi ya wakurugenzi wa Zambia. Bwana HH alishinda urais wa chama cha upinzani UPND mnamo mwaka 2006 kufuatia kifo cha kiongozi wake Anderson Mazoka, mshauri wake wa siasa ambaye pia alikuwa rafiki yake wa karibu. Tangu wakati huo, wanasiasa wa chama tawala bila mafanikio walikuwa wakijaribu kumhusisha na kesi za kisheria ambazo amekataa kuziacha ziwe kizuizi na kufikia ndoto zake. Haya yamekuwa yakiwatokea viongozi wengi wa vyama vya upinzani katika nchi mbalimbali Afrika ya Mashariki, Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na Afrika kwa ujumla. Katika uchaguzi mdogo wa urais wa Januari 2015, Hichilema alikuwa wa pili katika kinyang'anyiro hicho nyuma ya mgombea wa chama cha PF aliyekuwa madarakani akipungukiwa na kura 27,000 tu. Ameendesha kampeni zake akiegemea zaidi suala la uchumi, akisema kwamba Zambia inahitaji kiongozi anayeelewa biashara na anayeweza kugeuza uchumi ili kufungua faida ya maendeleo katika afya, elimu na nyanja zinginezo. Ana shauku ya kuboresha mfumo wa elimu wa Zambia ili kila Mzambia mchanga apate fursa aliyopata na kupokea msaada wa elimu ambao unaweza kuwawezesha vijana kuanzisha taaluma nzuri na kuwawezesha kupata mshahara mzuri.
Kukidhi mahitaji ya familia zao na kusaidia katika ukuaji wa uchumi wa Zambia. Na pia Hichilema sio mwanasiasa tu na mfanyabiashara pekee, pia ni mfadhili akichangia pakubwa shughuli za jamii na miradi kama kliniki, shule, ujenzi wa visima na kujenga mabwawa ili kuboresha shughuli za kilimo. Mbali na hayo maisha binafsi, tunaona kwamba amefunga pingu za maisha na Mutinta na kwa pamoja wamejaaliwa watoto watatu. Hayo ndiyo machache kumhusu rais mpya wa Zambia. Ni mteule bado hatujamwapisha. Asanteni kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media.